Tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani, na kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanalenga yakiwa na kauli mbiu ya kwamba vijana na afya ya akili katika ulimwengu wa mabadiliko. Na tunafahamu kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea miongoni mwa vijana. Vijana leo hii wanakuwa katika jamii ambapo hata wakati mwingine tumeanza kubadilika na kuanza kusema kwamba watoto sio wa jamii tena. Kwa maana nyingine, ukimkuta kijana anaenenda isivyo, ukumweleza kama mzazi unashindwa, kwa sababu unasema mzazi ataonaje. Kwa hiyo sasa vijana wameachwa wakiwa katika mazingira ambayo kwa kweli nao wanapata changamoto za afya ya akili. Na ukiangalia sasa hivi kuna matukio mengi yanatokea katika ngazi ya familia kwamba kuna manyanyaso, kuna kunyanyasana, unakuta wazazi wana migogoro mbalimbali ambayo vijana wanashuhudia, na wanapoyashuhudia yale yanaathiri afya yao kwa namna moja au nyingine. Lakini pia katika hatua ya ujanani tunazungumzia ndio kile kipindi ambacho kina mabadiliko ya ndani ya mwili na yatokanayo na mazingira. Kwa hiyo kijana nao wanakabiliwa, na pia ukiangalia magonjwa mengi ya akili mlipuko wake unatokea katika umri wa ujana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuhamasisha vijana kuwa na afya chanya ya akili, kwa sababu wanapokuwa nayo inawakinga wao dhidi ya magonjwa ya akili, lakini pia inawasaidia kutimiza wajibu wao kila siku, lakini pia na kuweza kutimiza wajibu wao, tukijua haswa kundi kubwa la vijana wa umri wa miaka 14 mpaka 24 wako mashuleni na wako vyuoni. Kwa hiyo tunapoongea nao na kuja kuhamasisha kama tulivyokuja hapa Tambaza kuhamasisha kuhusiana na afya chanya ya akili kwa vijana, basi tuna uhakika kwamba huko baadaye watajifunza kuenenda na kuweza kudumisha afya zao nzuri za akili, lakini pia ni kuhamasisha jamii iweze kulinda afya ya akili ya vijana, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya matumizi ya vilevi, tunapowasaidia kuepuka na wakaelewa ya kwamba unapotumia vilevi katika umri mdogo unahatarisha ule mfumo wa afya ya akili unaokuwa na mfumo wa akili unaokuwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine inawasaidia wale vijana sasa kulinda ile utu wao na kulinda afya yao ya akili, na mwisho wa siku tunakuwa na matokeo mazuri ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Shabir Alfan, ni CEO wa Fikra Afya Foundation. Ni chama ambacho kinajihusisha na kupambana na unyanyapaa uliopo kuhusu magonjwa ya akili. Tunataka kuhamasisha watu na nchi nzima kuwa magonjwa ya akili sio mtu amejitakia, ni kama magonjwa ya kiwiliwili yanajitokea tu, na tuwe tuna uwezo wa kuongelea, kusaidiana ili tuweze kuendelea mbele. Bahati nzuri mwaka huu theme ya kiulimwengu ni vijana, na ndio maana tumekuja hapa Tambaza ili tuhamasishe vijana waweze kuongelea matatizo yao. Kwa kawaida katika jamii tuliomo, mara nyingi tuna tatizo, tunashindwa kuongelea magonjwa ya akili kwa sababu mtu anaogopa kubaguliwa au kutengwa au kuonwa na labda duni kuliko mwenzake. Kwa hiyo ndio maana watu wanashindwa, lakini hii inaongeza tatizo lingine kwa sababu anayeumwa anashindwa kusema, kwa hiyo tena inamuumiza, hamna wa kumsikiliza. Kwa hiyo tunaongeza matatizo ya jamii. Na tukiangalia kiulimwengu, moja kati ya watu wanne, statistics ya ulimwengu sasa hivi, katika maisha yake kwa njia moja au nyingine atapata tatizo ya akili. Kwa hiyo statistics ni kubwa na inabidi tuongelee magonjwa haya kama magonjwa mengine. Sisi hapa Fikra Afya tuna huduma ya kwanza ya magonjwa ya akili, ni kwa sababu tunaona watu wanakuwa na huduma ya kwanza katika magonjwa ya kiwiliwili, lakini magonjwa ya akili hapana huduma ya kwanza. Lakini magonjwa ya akili ni kama magonjwa ya mwili, ni sio mtu amejitakia. Unaweza ukapata huduma ya kwanza ukasaidiwa au ukaelekezwa pa kwenda. Kwa hiyo tunahamasisha wa nchi nzima na Watanzania kuwa tuweze kuongelea magonjwa hayo kiwaziwazi na tupambane na unyanyapaa uliopo, tusione watu hawa kama duni, ni wanahisa wa jamii na inabidi tuwakubali katika jamii. Tuna Community Fit Champions 20 hapa, tulitrain watu wawili kutoka Muhimbili, wawili kutoka TAMWA na idara mbalimbali hapa Tanzania, na tunafanya first aid, kuongea nao na kuwasikiliza makini wanachotaka kusema na kumweleza kuwa ni sawa kama unaumwa, kuna jinsi, kuna waganga nani, madaktari wapo, mabingwa wapo, na tunaweza tukawapeleka pale kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji au jadi, kuwa na uaminifu mbalimbali, sijui amerogwa nini. Tunapoteza nchi, tunapoteza watu wetu.